Naomba tuhamie hapa. Mike hapa. Karibuni meza hii. Mkipa sasa usipendelee.
Atachangia changia.
Na nataka kuchangia mpe mzee Cheo.
Nataka nianze.
Tuone kama tumeweka kujaza watu mapesa kama yapo ndani.
Kwanza nifanye jambo la kibinadamu, nalo ni kuwasifu sana kwa kazi nzuri ambayo haisemi vizuri.
Hiyo nani mike jamani, naomba mpe mzee Cheo mic nzuri. Ningetaka kusikia maoni yake.
Okay. Unataka unishikie? Nirudie, Aisha, mnanisikia?
Sasa hizi unasikika, yes.
Nirudie jambo la kibinadamu kwamba mpaka hivi sasa mmefanya kazi nzuri, hongereni.
Asante sana.
Na ndio maana unasema Tanzania ni mahali pa Bongoland, na kweli Bongoland imejidhihirisha katika maandishi yenu. Hilo la kwanza. La pili, umezungumza Mheshimiwa Waziri juu ya kinga, na last time tulipokutana nilizungumza hili jambo. Kweli mmeenda mpaka ngazi ya sheria. Kwa maoni yangu mngeenda mpaka ngazi ya katiba, kwa sababu ni jambo la muungano. Basi mtu akitaka kugeuza iwe 2/3 majority kutoka Zanzibar and 2/3 majority kutoka bara. Mimi naona ile italeta kinga iliyo nzuri zaidi kuliko kuishia kwenye ngazi ya sheria. La tatu, juzi nilikuwa naangalia television nikaona idadi ya vijana wanaomaliza chuo kikuu na makofia yale mazuri na majoho, lakini inasikitisha, tens and tens of thousands vijana wanakwenda mtaani. Yaani tunatengeneza jeshi la wasomi wasiokuwa na kipato. Hii ni hali ambayo kwa maoni yangu ni hatari kubwa sana kwa nchi yetu. Ningependa dira izungumze zaidi, na kama sio kwa dira, angalau kwa mikakati kwamba tunatatua namna gani hili tatizo. Mimi kwa upesi nilikuwa nafikiria labda hatujaweka umuhimu wa polytechnic. I think kuna haja ya kuangalia hilo jambo. Jambo la tatu, kabla huyu ndugu yangu hajanipigia kengele, tunazungumza sana juu ya sekta binafsi kwa injini ya maendeleo, lakini nimesoma kwa haraka mlioandika, sijaona kwa kwamba sekta binafsi imepewa umuhimu unaostahili. Mimi ningependa kuona zaidi katika mambo ya kibiashara, less government. Bado kuna too much government kwa mambo ambayo individuals wanataka kufanya katika nchi hii. Labda mngeliangalia hilo jambo ili kuweka kweli mikakati ya kuhakikisha uchumi unakuwa shirikishi, lakini shirikishi ni mtu binafsi ndio anashiriki. Ni hizi kuzungumza tutajitegemea, tutajitegemea nani? Vizuri uzungumze Nyongo atajitegemea. Kwa hiyo hiyo ningependa kuona zaidi inazungumzwa. Sitaki kurudia jambo la demokrasia, lakini hili ni jambo la maana sana. Leo hii nilikuwa naangalia mambo ya kwetu kule. Tumemaliza uchaguzi juzi, lakini mpaka hivi sasa wenye viti watatu wameshawekwa ndani kwa kuiba.
Mbegu za pamba. That is the type of people ambao tunaoelect sasa hivi. Tukiendelea na mtindo huo, hii dira ni maneno tu, hakuna watendaji. Kwa hiyo hilo jambo la demokrasia lingeangaliwa sana. Nimepitia pia kuna viashiria vibovu ambavyo bado hatujadili navyo sawa sawa, navyo ni rushwa. Rushwa haijasemwa sana katika dira. I think hili jambo lingesemwa vizuri, watu wakatwe vichwa kwa kutoa na kupokea rushwa, kwa sababu inatuharibia kila mahali, inatuharibia mahakamani, inatuharibia kwenye siasa, everywhere, inatuharibia hospitali. Kwa hiyo ningependa kuona rais mmoja kichaa aje adili na hili jambo kwa ukichaa wake, kuhakikisha nchi hii iko rushwa free, ili kweli pawepo na haki. Na bila haki, najua bwana haki yuko pale, bila haki hakuna nini. Nilikuwa nafikiri ungenisaidia pale, lakini hakuna haki, hapawezi kuwa na amani katika taifa hili. Niishie hapo.
Asante sana. Asante sana.